Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ba'd. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu katika imani, na rekodi video hii kuonesha kazi ambayo kwamba imefanywa na Al Yatim Project Group kwa vijana kuweza kufikisha amana ya mpenda kheri ambayo kwamba imeenda mashambani kwa mayatima wanaosoma katika boarding ya madrasa. Wallahi alhamdu, wameweza kudhamini magodoro 10 ambao kwamba ilikuwa wanadhiki wanafunzi kama hao na mayatima kama hao kwenye sehemu yao ya kulala. Lakini kwa kusimama ndugu yetu huyu, Allah tabaraka wa taala amtengezee mambo yake, Allah tabaraka wa taala amlipe kila la kheri, Allah tabaraka wa taala amwekee katika mizani hasanati yake, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Kiuhakika yote tufanyeni, lakini yatima tusimsahau. Sisi kwenye kumsimamia yatima na sisi kwenye kumsaidia yatima ni sababu kubwa ya sisi kufaulu hapa duniani na kesho akhera. Uliosimama kufanya jambo la kheri kama hili, kiuhakika ilikuwa hawana raha kulala kwao, lakini kwa kuweza kupata magodoro 10 basi kwao imekuwa ni afueni pakubwa sana kwenye kuwasaidia wao katika kulala kwao na kupumzika kwao. Allah bariki, Allah kila la kheri kwa nyote mnaosimama na Al-Yatim Project Group kuhakikisha kwamba wenzetu walioko kwenye tabu, kwa chetu kichache na kingi tunachokipata kuwakumbuka na wao. Allah alipe kila la kheri. Tawfiq, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tiririring, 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 tirirara. Kwa jina lako karimu, mikono tumeinua, ndiwe Mola wa kudumu, wa haki kuabudiwa. Tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, tutimizie yatimu ya kwetu makusudiwa, ihuishe alyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao Al-Yatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Rabbi Mola warahamu ndugu zetu wenye kutoa, nyoyo wape tabasamu, wazidi kukundukiwa na maisha yalotamu, mema ya kufanikiwa, na maisha yalotamu, mema ya kufanikiwa, ihuishe alyatimu.
Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii siku ya leo alhamdulillah katika madrasa yetu hii ya Azhar tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutembelewa na ndugu zetu hawa ambao wako katika mwamvuli wa Al-Yatim Project wakiongozwa na Sheikh Muhammad Abdul Obo. Alhamdulillah, twashukuru kwa kutuletea neema kama hii ya magodoro ya watoto hawa wa madrasa hii ambao ni watoto mayatima, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kujalia shekhe wetu na wale wafadhili ambao wanawapata kwa kutuletea neema kama hii. Kwa kweli tumeanza naye mbali sana na ni muda mrefu sana. Alhamdulillah, twashukuru kwa kile ambacho kwamba anatusaidia. Sasa tumepata neema kama hii, lakini pia pale ndani kuna uhaba wa vitanda. Kwa hiyo pia tunaomba ndugu zetu kupitia kwa Sheikh Obo muweze kuwakumbuka watoto hawa na vitanda kama vile, ili waweze kulala mahali pazuri. Sasa hii alhamdulillah wamepata neema kama hii, lakini tukipata kile kitanda pia atakuwa amelala katika hali nzuri. Na pia vile vile nisisahau ndugu zangu katika imani kwamba sehemu kama hii ni sehemu ambayo kwamba Ina watoto wengi na ina wazazi wengi kupitia mbali na watoto ambao tuko nao hapa boarding, kuna watoto ambao wanakuja katika madrasa yetu ya kwa siku. Inshallah pia vile vile tuomba kwamba mwezi unaokuja, miezi inayokuja ni tunakaribia Ramadhani na sehemu hii wanafuturu watoto wengi, basi inshallah kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kuwajalia hawa ndugu zetu kupitia kwa Sheikh Obo kuweza kuwakumbuka watoto hawa na familia ambazo zinaishi sehemu hizi kwa iftari, kwa sababu hali huwa inakuwa ngumu zaidi. Wallahi ni kitu ambacho mnahitaji ni dua kwetu sisi tena kwa wingi, na insha Allah tutawaombea kwa sababu ya kazi ambayo mnaifanya ni kazi kubwa sana. Na Sheikh Obo, tunakuomba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala usichoke kufanya khairi kama hizi, kwa sababu ni wachache sana ambao wanajitolea na kufanya khairi kama hizi. Inshallah dua zetu zitakufikia, nawe kwa uwezo wa Allah uweze kutuletea watu kama hawa insha Allah, kwa waweze kuangalia sehemu ya vitanda vile ambavyo viko, insha Allah muweze kuona insha Allah.
Wajane na mayatima na wagonjwa vitandani, kwao Al-Yatim daima huwa ikiwathamini, moyo wao wa huruma awahifadhi manani. Rabbi Mola warahamu ndugu zetu wenye kutoa, nyoyo wape tabasamu, wazidi kukundukiwa na maisha yalotamu, mema ya kufanikiwa, na maisha yalotamu, mema ya kufanikiwa. Ihuishe aliyatimu, izidi kusaidia wajane na mayatima na wagonjwa vitandani.